Kwamba kuna video zinazosambaa hazielezi ukweli wowote. Kumekuwa na maneno mengi yanayosambazwa ambayo si ya kweli, na ninyi mmeona wamezungumza kwa mfano kwamba kuna wananchi waliohama hawana mahali pa kukaa, lakini tumekwenda tumekuta ukweli si huo. Hakuna wananchi ambao wamekosa mahali pa kuishi pale. Tumeongea na waliobakia akiwemo mwenyekiti wa kijiji na wameeleza si video za kweli, na kwamba kuna malipo pungufu. Hakuna swala la mtu kulipwa kwa kupunjwa au kwa upungufu. Kwa sababu gani? Ukiangalia vigezo nilivyovitaja, kilichokuwa kinaongoza nini mtu alipwe ni amefanya maendelezo gani juu ya ardhi. Kwa mwananchi ambaye hajafanya maendelezo yoyote, anastahili kulipwa ile itakayomwezesha kuhama. Mwananchi ambaye anabakia katika kijiji hicho hicho, anasogea tu mita chache au kilomita chache, hawezi akalipwa sawa na mwananchi aliyekuwa amejenga jengo la kisasa. Kutakuwa na tofauti. Kwa hiyo hakuna aliyepunjwa, ila kila mtu amelipwa kwa mujibu wa taratibu zilivyoelekeza, tukizingatia kwamba wananchi wale hawakuwa wamiliki wa ardhi, bali mali walioendeleza wakaweka juu ya ardhi. Na labda jana tunasema kwamba ungependa kupata tarehe hasa ya kufanya shughuli hizo. Niseme tu kwamba wale wananchi ambao wanamalizia taratibu za kimahakama kwa ajili ya mirathi ndio watakaokuwa wa mwisho. Kwa hiyo hatuwezi tukaipangia mahakama imalize kesi ya mirathi lini, lakini tunachoweza kufanya ni kuhakikisha kwamba wananchi yao itakapokamilika watapatiwa. Serikali ingependa kulimaliza jambo hili kufikia mwezi Juni, na muda ambao tulikuwa tumetarajia wa kusafisha mapagale na kuweka sehemu katika hali inayostahili tunatarajia utakuwa umefikia mwisho wiki ijayo. Lakini hatuwezi kuilazimisha mahakama kumaliza kesi hizo za mirathi, zitakwisha kwa wakati wake na haki itatendeka.